Sofia Ali, KTN.
The Kerugoya High Court has issued conservatory orders temporarily stopping the government's plan to flood the market with duty-free rice. With millions of bags of local rice reportedly rotting in stores due to a lack of buyers, the court's decision to freeze imports for the next 72 hours has provided a temporary but vital lifeline to the Mwea irrigation belt.
Kushangaza ni kwamba kama siku 3 zimeisha, serikali imeruhusu mchele takriban meli mbili, wameleta mchele zaidi ya tani milioni 70. Na serikali inajua vizuri kuna agizo la mahakama ambayo imesema kwamba hawakuwa wanafaa kuleta mchele mpaka kesi iweze kusikizwa. Sisi tulishikana na Mheshimiwa Mathenge, tukachukua Jenjel Maina, mheshimiwa akawa ndio kiongozi wa mawakili, kwa sababu hatukutaka mtu ambaye anaweza nunuliwa pesa kidogo kama venye ilifanyika, karibu tupoteze hiyo kesi. Kuliko wangoje kesi isikizwe Jumatatu ijao, wakaamua kuleta mchele na ikaanza kupaliwa katika bandari ya Mombasa. Na ndio maana tulienda kotini na tumepata agizo lingine la mahakama ambayo inaambia KRA isiweze kutoa hiyo mchele ama kuachilia iende mpaka kesi yetu iweze kusikizwa, ili wakulima wa Mwea waweze kununua mchele yao yenye iko kwa maghala na ile ambayo bado tunakuja kuvuna.
Kenya is stepping up efforts to revive its coffee sector.